Kwa wito wangu kwenu, hakikisha una ndoto ya maisha yako. Ndoto yako ndio mtaji wako, ndoto yako ndio kesho yako. Na katika hili ningekusihi sana, epuka watu ambao wanakatisha tamaa ndoto za watu wengine. Unajua saikolojia ya mwanadamu inasema hivi, kukiwa na jambo baya kila mtu anataka amjumlishe kila mtu, ila kukiwa na jambo zuri mtu anakuwa anabaki nalo peke yake. Ndio maana mtu akiwa hana hela, akifika sehemu watu wakianza kuongea utasikia, siku hizi hatuna hela, lakini hajui kama mimi ninayo au sina. Kwa nini? Watu wamezoea kujumlishana kwenye mambo mabaya. Mtu yeyote anayekuambia kwamba unachokiamini hakiwezekani, ni wewe ndio utaamua kwamba kiwezekana au kisiwezekana. Watu milioni 1 wakikwambia hauwezi, lakini wewe ukaamini kwamba unaweza, itawezekana. Lakini watu milioni 1 wakakushangilia wakakwambia unaweza, wewe ukaamini kwamba hauwezi, haitawezekana. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako sio mazingira ya nje. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako sio mzazi wako wala sio serikali. Mtu wa kwanza anayezuia ndoto yako ni wewe mwenyewe. Ndio maana tunaweza tukazaliwa kwenye familia moja, tunaweza tukasoma shule zinazofanana na mazingira yanayofanana, lakini matokeo yetu yatakuwa ya tofauti. Kuwa na ndoto kijana, kuwa na ndoto kwa ajili ya kesho yako. Ukifumba macho namna hii, jione kesho unakwenda wapi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi hapa nilikuwa naingia pale bungeni, askari mmoja akaniita pale getini, akaniuliza unanikumbuka? Nikamwambia nitakuwa nimekusahau. Akaniambia mimi nilikupiga picha, ulikuja hapa bungeni na mwenzako, ukasimama hapa ukaniomba ruhusa kupiga picha kwenye hili jengo, ukaniambia siku moja na mimi nitaingia kwenye hili jengo. Sasa nashangaa umeshaingia na umekuwa waziri. Ni ndoto ilikuwepo. Na hiyo picha nitaipost hivi karibuni ili watu waione. Nilipost na nilimwambia yule askari kama mimi namwamini Mungu kwamba kuna siku nitakuja hapa, sitakuja kama kutembea. Na siku nilikuja kutembea, lakini sikuingia hata bungeni, nilikuja kuangalia mazingira tu ya bunge, sikuweza kuingia ndani. Lakini ndoto huwa inaongea. Ndoto inakupa nidhamu. Ndoto inakupa kuinuka pale mtu anapokuangusha. Ndoto inakufanya uongee mambo ambayo mwingine hawezi kuyaelewa, kwa sababu ni kama umevaa headphone, wewe unacheza muziki ambao mimi siusikii, nitaona wewe umechanganyikiwa, lakini wewe peke yako ndio unasikia muziki wako. Ndoto yako ndio muziki ambao unatakiwa ucheze, na usiamini mtu mwingine yote anaweza kuambia kitu tofauti. Jambo la pili nalopenda kuachia vijana wenzangu, kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Jenga nidhamu. Na kuna maeneo yafuatayo unatakiwa ujenge nidhamu. Kwanza, jenga nidhamu ya muda. Muda ndio rasilimali pekee huwezi kuirudisha inapopotea katika maisha yako. Na sisi wanadamu tuna kipindi cha miaka 0 mpaka 25, huwa tunaita kipindi cha asubuhi. 26 pale ukienda mpaka 49 kinaitwa kipindi cha mchana. Ukianza 50 kuelekea mpaka 75 kinaitwa kipindi cha jioni. Baada hapo ni kipindi cha usiku. Kuna mambo ukichelewa kuyafanya kipindi cha asubuhi, utatumia gharama kubwa kuyafanya baadaye, au utashindwa kabisa kuyafanya. Mambo unaotakiwa kuyawekeza sasa hivi, usichelewe. Ndio maana wazee wengi kukutana nao hawajilaumu kwa mambo walioyafanya, wanajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hawakuyafanya, kwa fursa ambazo hawakuzichukua, kwa vitu ambavyo hawakuvifanya, kwa fikra zilizokuwa hasi katika maisha yao. Na wewe jenga nidhamu ya kutumia muda wako vizuri. Muda ulionao sio mrefu kama unavyofikiri. Muda wetu wa kuwa na nguvu za kufanya kazi ni mchache sana. Kama wewe leo una miaka 25, una miaka 20, maana unazungumzia miaka 20 ijayo, miaka 25 ijayo, unaanza kudecline. Usipotumia muda wako vizuri sasa hivi, utakuja kuwa mzee mwenye hasira unayechukia watu wanaofanikiwa. Unajua kukutana na wale watu ambao ukicheka tu mwangalie wanachekesha chekesha tu hapo. Ukitembea mwangalie anapotembea anajiona wa maana. Ni hasira zinazotokana na watu kutofanikiwa na kutotimiza ndoto zao. Sasa wewe kijana, ili usiwe mzee wa hasira, hakikisha umetumia muda wako vizuri. Wekeza kwenye muda wako. Achana na watu ambao kila siku wana maneno hasi. Kila akiamka asubuhi, hii serikali, huyu rais, huyu mbunge, huyu mkuu wa wilaya. Mwingine nilikutana na mtu siku moja na miaka 42, anakuja ananiambia, wakati unafundisha fundisha hivi, anakuja ananiambia, bwana naomba unisaidie, mimi nimeshindwa kufanikiwa kwenye maisha yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema unajua wazazi wangu mimi kwa kweli hawajanitunza vizuri, mimi mpaka leo ni yatima. Miaka 42 unajiita yatima? Miaka 42.
Maisha hayana tabia ya kuwafanikisha watu kwa kuwaonea huruma. Maisha yanakufanikisha kwa kufuata kanuni ambazo zipo, unatakiwa uzifuate. Kujenga nidhamu, tumia muda wako vizuri, usipoteze muda wako. Unaenda kwenye mtandao, unaangalia nini? Unamfollow nani? Unajifunza nini? Kila unachojifunza, Waingereza wanasema garbage in, garbage out. Huwezi ukaangalia mambo negative wewe ukabaki kwa positive, haiwezekani. Huwezi ukakaa na watu wa Mbeya wewe usiwe Mbeya, haiwezekani. Siku ya kwanza utakaa kimya, siku ya pili utasema ehe, siku ya tatu itabidi na wewe uchangie kwa sababu utaonekana unawanyonya wenzako. Ambatana na watu positive. Niwaambie, nchi hii miaka 5 ijayo tutasimama hapa, kuna mamilionea vijana watatoka hapa Shinyanga. Amua wewe mmoja wapo. Usikae pembeni unasema tu kuna watu wameandaliwa, kuna watu watakuwa. No, jenga nidhamu kwenye maisha yako. Dunia ina tabia ya kuchagua nani afanikiwe na nani asifanikiwe, na uchaguzi huo hautokani na jina lako, dini yako, jinsia yako au historia yako. Uchaguzi huo unatokana na nidhamu uliyoijenga. Jenga nidhamu. Eneo la mwisho, focus. Ukiamua jambo lako, usikubali kuyumbishwa yumbishwa na watu ambao hawajui wanakoelekea. Ukiamua jambo lako, amua kuwekeza nguvu katika ulicho nacho. Leo mimi nimesimama hapa kama waziri wa maendeleo ya vijana, lakini miaka michache ijayo kuna watu wenu, baadhi yenu mtatoka huko, ndio mtakuwa mnahutubia vijana huko. Maana yake ni nini? Jiandae. Mafanikio ni fursa inapokutana na maandalizi. Ukiwa hujajiandaa, hata tukaleta mabilioni mengi hapa Shinyanga, kama hujajiandaa huwezi kuitumia. Huwa kila siku nilikuwa nawaambia watu, jamani, fedha za mama zinakuja, jiandae, weka wazo, anzisha kikundi, usisubiri mpaka zimefika ndio unaanza, utakuwa ushachelewa. Lift inamkuta mtu aliyoko barabarani, haimkuti mtu aliyoko nyumbani. Kwa hakikisha umejiandaa na umefocus. Nataka niwamalizie kwa mfano huu kwenye eneo zima la focus. Siku moja kulikuwa kuna watu wanapita mahali. Walikuwa wanapita, kukawa kuna ukuta, alafu kule ndani watu wanaimba, wanashangilia, wanahesabu 13, 13, 13. Walipokuwa wanapita watu watatu, mmoja akasema nataka nione huko ndani wanahesabu nini. Wale wenzake wakamwambia, sisi tunajua tunakotaka kwenda, hem twende tukamalizie kazi tunataka kufanya. Hapana bwana, mimi nataka nione tu ni nini. Wakaendelea kuhesabu 13, 13. Kulikuwa kuna tundu dogo hivi, akaenda akachungulia. Alipochungulia akachomwa na kitu cha ncha kali, jicho likatoboka. Wimbo ukabadilika, 14, 14, 14. Kumbe zile 13 ilikuwa ni watu waliotobolewa jicho. Kwa kushindwa kufocus kwenye mambo yako, utatobolewa jicho, utapata pancha kwenye malengo yako, utaishia kuzeeka kabla ya umri wako. Focus, amua unachokitaka, pambania unachokitaka. Baada ya maelezo haya, natamka rasmi kwamba jukwaa linalojulikana kama Vijana Platform mkoa wa Shinyanga limefunguliwa rasmi. Asante.